Elimu ya siasa katika vyuo vya vikuu na katazo la serikali kwa wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na siasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali kupitia management za vyuo vikuu kwa muda mrefu sasa imekuwa ikiwakataza wanafunzi wa vyuo vikuu kujihusisha na siasa vyuoni. Wanafunzi wengi wamekuwa wahanga wa kufukuzwa vyuoni au kusimamishwa masomo kwa muda, yani suspension, kutokana na kuonekana kuwa wafuasi wa vyama vya siasa na wengine kufukuzwa moja kwa moja. Kambi rasmi ya upinzani bungeni haioni mantiki pia ya serikali kuwakataza wanafunzi vyuo vikuu kujihusisha na siasa vyuoni, ilhali vyuo hivyo vinafundisha masomo ya sayansi ya siasa, yaani political science. Kambi rasmi ya upinzani ilidhani kwamba kwa kufanya shughuli za kisiasa kungekuwa kama mafunzo kwa vitendo, hasa kwa wanafunzi wale wanaosoma masomo ya sayansi ya siasa na utawala, ili kuonyesha umahiri na ubobezi wao katika masomo hayo badala ya kuwakataza. Kuwakataza wanafunzi hao kufanya siasa ni sawa na kuwapa ujumbe kwamba hata masomo hayo ya siasa wanayoyasoma hayana maana yoyote, na kwa hiyo ni bora yaondolewe kwenye mtaala. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna baadhi ya wabunge hapa ambao wamepitia kupitia vyuo vikuu, wamekuwa viongozi kule na wameendelea, wamekuwa wabunge na wengine wamekuwa mfano Waitara mmojawapo wakina Mheshimiwa Zitto. Kwa hiyo tulidhani hili ni jambo jema. Mheshimiwa Mwenyekiti, utunzi wa vitabu. Na Mheshimiwa Nsanzugwanko, asante. Sijui kama Mheshimiwa Chenge na alikuwa, nadhani naye pia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye swala la vitabu, pamoja na kwamba tunawapongeza wamejitahidi kurekebisha vitabu, lakini bado tuna tatizo kidogo, na nitaomba waziri wafuatilie kuona ni sisi hoja yetu ya msingi tunataka tujue kwamba baada ya ile EMAC kutoka ni watu gani ambao wanapitia hivi vitabu, kwa sababu pamoja na mara ya kwanza lakini wamerekebisha. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani kuna kila sababu ya kuona ni jinsi gani mnaweza sasa kutumia wale watunzi wa zamani ambao wamekaa, kwa sababu utunzi wa vitabu is an art. Huwezi tu ukasema kwa sababu mimi ni profesa naweza, haiwezekani. Kwa hiyo tulikuwa tunadhani kuna kila sababu, kambi inasema kwamba waangalie jinsi gani wale watunzi wa zamani wanaweza kusaidiana na walioko pale ili waweze kuboresha na tusiendelee kupata hasara.